Ambacho umekikuta tayari huko kwenye mashindano mbalimbali. Kombe lako la kwanza ukiwa na Yanga ni Kombe la Mapinduzi. Mashabiki wa Yanga wana kiu muda mrefu, miaka 3 bila kombe la ubingwa. Hivi sasa ukiangalia kikosi cha Yanga ni moja kati ya kikosi ambacho kina wachezaji wazuri na wao wanaamini lengo lao kubwa msimu huu ni ubingwa. Unaitazamaje ligi ya Tanzania, ushindani na malengo ya klabu kwa ujumla?
Nadhani kikubwa ni sisi kama wachezaji kupambana na kuongeza juhudi na bidii ili tufike kwenye malengo ambayo timu inahitajia. Na nadhani kama ninavyoona wachezaji alhamdulillah wanapambana na ndio nia yetu sisi wote kuona kama tutafikia kwa hayo malengo inshallah.
Najua umekutana na message nyingi sana za watu wa Yanga, lengo lao kubwa wanakuambia nini ukiwa kama Ntibazonkiza, mchezaji ambaye wanaamini una kitu cha kuwapa?
Nadhani lengo la washabiki wote, washabiki wapenzi wote wa Yanga, viongozi mpaka wachezaji ni kupata ubingwa sababu wana kiu ya ubingwa. Sasa nadhani inshallah ndio tuko tunapambana kwa hilo lengo, tuone kama kwa nguvu za Mungu itawezekana, kwa sababu kila kitu ni kumlilia nguvu ili atupe afya na kutupa hiyo nguvu ya kufikia malengo.
Unakizungumziaje kikosi cha timu yako ya Yanga mpaka hivi sasa na raundi ya pili inayokaribia kuanza?
Kiko vizuri sana sana. Naona hivi kiko vizuri hata zaidi ya jinsi nilivyokuwa nakiona kwenye TV au kipindi nilipofika, naona hivi watu wako, yani wachezaji wako vizuri zaidi kuliko mwanzo.
Kuna maingizo kadhaa akiwemo Fiston. Unaamini ni mchezaji ambaye ataiongezea kitu Yanga kutokana na historia yake? Unamfahamu zaidi, ni ndugu yako?
Yes kabisa, he's a good player, he's a good player and I know him since yani miaka iliyopita kabisa, sababu niko naye national team na mpaka sasa najua quality yake, na mpaka sasa tulikuwa naye hata mechi mbili tatu zilizopita na national team nilikuwa naye, na uhakika inshallah kama Mwenyezi Mungu akimjalia afya njema atafanya kitu kikubwa hapo.
Uchukue nafasi hii kuzungumza na wanayanga kupitia siku hii ya Wananchi Media Day ambao wanakutazama pia na kukusikiliza kupitia media mbalimbali kuhusiana na maandalizi yenu ya raundi ya pili ya ligi.
Nadhani tumejiandaa vizuri na tunahitaji tu support ya wapenzi wote wa Yanga na nyie pia kama waandishi wa habari ambao kila siku mnatusupport, mnafikisha habari ambazo watu walikuwa hawajui kuhusu sisi. Nadhani inshallah mtuwe karibu tu na tutafanya kitu kizuri inshallah.
Nakushukuru sana.
Asante pia. Ni nzuri kwa sababu inatoa motivation kwanza kwa wachezaji, viongozi, mashabiki. So inshallah tuzidi tukuomba tu Mwenyezi Mungu atupe afya njema ili tufanye bora zaidi.
Ulijisikiaje pindi unapofunga penalti yako ya mwisho na kuona kwamba unaipa ubingwa Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi na comment za wanayanga baada ya miaka mingi sana kukosa hata kikombe kimoja?
Of course nimejisikia vizuri kwa sababu nilisikia kama kuna mambo ya history ambayo kuna miaka mingi hawajapewa kikombe nini. Sasa ni kitu kikubwa sana kwa sababu kupitia mimi na wachezaji wenzangu tulifanya kitu ambacho kilikuwa ni kiu cha watu ambacho wamesubiri kwa miaka mingi. So alhamdulillah, Mungu atujalie tu afya na tutazidi kupambana zaidi na zaidi.
Umezunguka ligi kuu za soka za Ulaya, ligi 1 Uholanzi umecheza. Unafikiri je, kuna ugumu wote ambao unaweza kuupata kwa kutokana na umri ambao sasa hivi unaonekana umri wako labda umekwenda?
Football is football. So tusubiri tuone, tupambane tu kwa sababu kila ligi ina changamoto yake, japokuwa ligi ambazo ni sasa ilikuwa ni kubwa kuliko hapa isipokuwa, lakini ushafika, umefika sasa ni kupambana na uliokuta kwenye sehemu ambayo umefikia sasa. That's why nadhani kikubwa ni siku sitoangalia kule nilipotoka, isipokuwa kwa sasa na kwa focus hapa ambapo nipo.
Ndio baadhi ya mashabiki wa soka nchini Tanzania hususan labda wa Simba wanaamini katika ligi kuu soka Tanzania bara Clatous Chota Chama ndiye mchezaji bora kuliko mchezaji yote mwingine, lakini kuna mchezaji mwenye experience kama wewe, unadhani kukosea heshima?
Kila mtu anaongea anachokitaka. Hata wewe unaweza ukaongea kama labda wote mchezaji wote ni bora kuliko mimi. So it's okay.
Wewe kwa mtazamo wako wewe
I don't mind it, I don't mind it. Me, I just a football player. I play, I'm not coming here. Sikuja hapa kusema mimi ni bingwa la nini. Mimi ni mchezaji nacheza basi. Mimi usiniambie sijui fulani yuko bora kuliko mimi na fulani yuko bora kama mimi. Yaani mimi wala sitaki kusikia. Wakitaka wewe bora milioni, mimi siko focus na mtu, mimi niko focus na maisha yangu mwenyewe.
Ndio.
That's me.
Ya, shukrani. Cha mwisho cha kumalizia labda cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama.
Wazidi kutusupport inshallah, na sisi nadhani kwa nguvu za Mungu tutawafurahisha inshallah.
Timu iko vizuri na naweza kusema malengo yangu ni kwamba ni kusaidizana pamoja na wachezaji wenzangu ili tuweze kufikia malengo, na malengo ni kwamba tubaki tuna maintain hiyo position ya kwanza hadi mwisho, nikiwa namaanisha ubingwa. Ndio.
Na una malengo ya kufunga mabao mangapi msimu huu, mzunguko wa pili?
Ya, kuhusu mabao idadi, yani siwezi kujua idadi kwa sababu hiyo ni siri, isipokuwa nitakachohakikisha ni kwamba nimefunga mabao mengi tu ya kutosha.
Ila hata 20 anaweza akapiga.
Ya idadi ndio naweza kuwa sijui kwa sababu hiyo iko nje ya uwezo wangu, ila kama kazi yangu ni mimi ni striker, so kazi yangu ni kufunga mabao.
So nitahakikisha kwamba nimefunga mabao ya kutosha.
Kabla hujaja Tanzania, ulipata wakati wa kuifuatilia Young African na kuifuatilia wapinzani wa Young African, nikimaanisha Simba?
Ndio nilikuwa nikifuatilia, lakini sio kivile, kwa sababu nilikuwa na concentrate na timu ambayo nilikuwa nachezea. So ila kidogo najua upinzani uliopo kati ya Simba na Yanga. Ndio.
Abdurazak, unatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Burundi na vyombo vya habari vyote vya Burundi vinajua hivyo na vimekuwa vikiripoti, lakini changamoto kubwa kwenye ngazi ya vilabu huwa haudumu katika klabu moja kwa muda mrefu. Umetembea vilabu vingi sana barani Afrika, tatizo hasa ni nini?
Ya, naweza kusema sio tatizo, isipokuwa kuna contract ambazo ni nyingi nilikuwa nikinunuliwa kabla sijamaliza mkataba. Nikianzia Kenya, nimeenda Sundowns sijamaliza mkataba. So South Africa nimemaliza mkataba na nimeenda Iraq. Iraq ilikuwa ni just miezi 6 nimemaliza. Nimeenda Algeria, ndo mahali ambapo nimevunja contract yangu, na nikaenda Egypt. Kutoka Egypt nimekuja hapa. Ni kwamba sio kwamba naweza kusema kwamba kuna zile clubs ambazo nimefanyia vizuri, then clubs zingine zikaniona, zikanitaka, then zikaninunua kutoka klabu moja kuelekea nyingine kabla mkataba hujaisha.
Kwa nafasi yako na ukiangalia Young African kwenye msimamo ulivyo, na wewe umeletwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea katika mbio za ubingwa, unaona kuna uwezekano kubeba ubingwa?
Ndio kuna uwezekano. Nimefanya mazoezi na wachezaji leo siku ya tatu, nimeona kabisa wachezaji wapo wazuri kabisa, na vile vile nimejaribu kuangalia baadhi ya games za Yanga, nimeona kwamba uwezo huo upo. Hata ile finali nimeangalia match, nimeona kwamba uwezo upo wa kuchukua ubingwa.
Swali la mwisho kutoka kwangu, unajiona baada ya Young African kuna safari sehemu nyingine?
Baada ya Yanga Africa ni kwamba kwa muda huu na focus na klabu yangu kwa sasa ambayo ni Yanga. So hilo swali labda mtu anaweza kuniuliza miezi ijayo, hapana kwa sasa. Kwa sasa ni kwamba najua niko Yanga, sitakiwi kufikiria sehemu nyingine. Otherwise inaweza kunifanya nisi focus zaidi na klabu ambayo naichezea saa hizi.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, baada ya miezi yako 6 kumalizika ndio tukuulize.
Ndio muniulize ya.
Electricity. Nataka uniambie kwanza ile jina la Electricity maana yake nini na ulilipata wapi?
Hilo jina electricity ni electricity kama unavyosikia. Yani likiwa na maana kwamba unajua electricity iko faster sana. So nimelipata Algeria kwa game yangu ya kwanza ambayo nimecheza kwenye klabu yangu ya JS Kabylie ni kwamba nimefunga mabao mawili. So kutokana na speed ambayo nilikuwa nayo ndo waliamua kuniita hilo jina la Electricity. Baada ya miaka mingi kuna mchezaji ambaye walikuwa wakimuitaga hilo jina, then hawakurudi kulipatia mchezaji mwingine. So mchezaji ambaye walikuja kupatia hilo jina ni mimi. Wakasema kusema kweli, kama imefikia hatua wamekupa hilo jina, basi ujue umewafurahisha sana mashabiki. So nimelitoa Algeria.
Maanake kwa maneno yako mabeki wa Tanzania wajipange.
Ya, naweza kusema wajipange kama ilivyo kawaida, beki lazima ajipange siku zote kwa mchezaji yeyote yule, lakini ni kweli wanatakiwa kujipanga hata kwangu pia.
Ndio. Jezi uliopewa ni jezi namba 7, labda ina maana yoyote ama tu umeichagua hiyo kama namba yako ya bahati?
Naweza kusema ndo namba yangu ya bahati kwa sababu kwenye national team yangu ni kwamba ndo jezi, yani kuanzia klabu ambayo nimeanzia nilikuwa nikivaa namba 7 nafanya vizuri. National team navaa namba 7 nafanya vizuri. So naweza kusema ndo jezi yangu ya bahati. Sijaivaa eti kwa sababu kuna mtu nashabikia navaa namba 7 wala ni kwamba ndo jezi yangu ya bahati.
Ndio, kwa misimu iliyopita Yanga haijafanya vizuri kama misimu mitatu, lakini sasa hivi imefanya vizuri na inaongoza ligi. Lakini tatizo lao hawascore magoli mengi. Wewe umekuja, je, unawahakikishia nini wapenzi na wanachama wa Yanga?
Ya, ni kwamba kitu ambacho naweza kuwaahidi ni kuwapa tu furaha, kusema kwamba nitapigana kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba nimefunga mabao kama jinsi yani wana expect kutoka kwangu.
Ndio, umecheza ligi kubwa barani Afrika na pia ulienda Iraq.
Ndio.
Lakini ligi kuu soka Tanzania bara baadhi ya nyota wamewahi kupita hapa na wakafeli.
Unahisi wewe unaweza ukawa ni miongoni mwao kwa ukijiangalia mwenyewe uwezo wako?
Sidhani kwa sababu nimeshawahi kuwa na experience, nimecheza Kenya na ukizingatia mpira wa Kenya na Tanzania kuna different kubwa sana. Ni kwamba nimecheza Kenya Sofapaka, nimefanya vizuri, so sidhani kama hapa ndo nitakwama, na hata kama kukiwa ugumu fulani nitatafuta namna ya kuweza kujikwamua.
Fiston, baada ya kutua Yanga kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna watu waliibuka kama mawakala wako wakilalamika kwamba hawajui chochote kwenda Yanga wewe, labda hili unalisemea vipi?
Ni kwamba ni kama nilivyozungumza hapo awali, au watakuwa ni matapeli, kwa sababu wewe utakuwa wakili gani? Hujui kwamba mchezaji yuko free, hujui mchezaji anazungumza na timu gani. Aya, kama ndio ungekuwa wakala wangu, si basi ungenipatishia timu. Ni kwamba kuna mawakala ambao nafanya nao kazi ni watu wa Egypt na tuna contract ya miaka 3, ni kwamba huu ni mwaka wa pili. Sasa sijui wao wametokea wapi na lini, kwa sababu wao wanadai kwamba sijui miezi 6, sijui ndio tumesaini nao kitu kama hicho. Sasa miezi 6 vipi wakati niko na mawakala ambao natumika nao, tuna mkataba miaka 3, sasa tumesha spend miaka 2 hivi. Umeona so.
Sisi yeah, wakati unacheza unasema mke wako amekumotivate kucheza au kupata mafanikio katika soka.
Yeah.
Nataka nifahamu, je, kuja kwako Yanga kuna malengo ambayo mke wako amekuwekea unahakikisha unayatimiza? Na kama yapo tuambie ni yapi?
Yeah, kitu ambacho nikikumbuka maneno yake ya mwisho kabla sijaondoka, ameniambia kwamba kama unavyojua hapa Burundi the way wanakuchukulia, the way watu wanakuheshimu, the way wanakujua, so hata ukienda kule vile vile we usibadilike. Ni kwamba endelea kufight hivyo hivyo, wala kusikue ile kusema kwamba yani baada ya mambo ya mitandaoni na nini kuimbwa huku na kule, yani isinipe jeuri kusema kwamba mimi ndo Abdurazak na nini, natakiwa kutumika kama kawaida kama jinsi ninavyofanya kwenye national team. Na akaniambia kwamba anaamini kwamba kupitia Yanga naweza kutambulika zaidi na zaidi kwa sababu wako vizuri sana kwenye kupromote wachezaji.
La mwisho la kumalizia, labda una ujumbe gani kwa Simba, maanake ndio wapinzani wenu, watani wenu hawa?
Ya, ni kuambia kwamba kazi sio rahisi kama watakuwa nafikiria kwamba kazi ni rahisi, haitokuwa rahisi. Ni kwamba sisi tutapigana kadri ya uwezo wetu, yani ni bora tufie uwanjani, lakini tuhakikishe kwamba tusipoteze nafasi ya kwanza. Yeah, afwan, asante.
Shukrani sana, kila la heri.